Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu. Na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa kwa herufi nyekundu subscribe. Lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni muhimu sana sana sana. Na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza juisi tamu ya parachichi. Utakachohitaji, utahitaji maparachichi yako matatu, yawe makubwa au ya size ya kati kama ya kwangu. Hakikisha maparachichi yako yameiva vizuri, lakini yasiwe yameiva sana kile kiwango kama yanataka kuharibika. Kwa hiyo utakata maparachichi yako na kutoa mbegu pamoja na ile ganda linaloambatanaga na mbegu kama unavyoona ninavyofanya. Nikumbushe tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele, ni muhimu sana ili uweze kuwa notified kila tunapoposti video mpya. Kwa hiyo utamenya, utatoa uchafu kile sehemu cha katikati kama unavyoona hapo, na kisha utatoa nyama ya ndani ya parachichi na kuliacha ganda likiwa liko tupu na kuliweka katika chombo chako. Sio lazima sana kuweka kwenye bakuli kama nilivyofanya, unaweza ukaamua ukaweka moja kwa moja kwenye blender yako. Ukiangalia ni njia rahisi sana, na ni mtu yoyote yule anaweza akaifanya. Juisi hii ni tam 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 sana, haina mambo mengi sana, ni juisi nyepesi sana na ni fresh, nzuri sana kwa afya. Nikukumbushe tu kama bado hujatufuatilia katika pages zetu za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarmKitchen. Vile vile unaweza ukapitia katika channel yetu nyingine ya BelsFarmKitchen ili kuweza kujipatia mapishi recipes nzuri na rahisi za haraka sana, za vyakula, za juice, za vitu mbalimbali vya jikoni. Kwa hiyo utafanya kama unavyoona hapo, maparachichi yako ni matatu, ukiangalia yameiva, ndio maana yanaweza yakatoka vizuri katika ganda. Kisha utachukua limao lako moja, utalikata ili kuweza kupata nusu limao. Hakikisha limao lako ni kubwa vizuri na limeiva vizuri, yale malimao yenye maji. Ukikuta limao ambalo halina maji mengi, basi utabidi utumie limao zima. Lakini kama ni kubwa vizuri na lina maji ya kutosha, utatumia tu nusu limao. Kwa hiyo utakata na kulikamua ili kuweza kupata maji ya limao. Tafadhali unaweza kutusaidia kukuza chaneli yetu kwa kusubscribe, ni muhimu sana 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 jamani. Lakini vile vile kwa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, inatusaidia sana kwa chaneli yetu kukua. Kisha utaweka parachichi lako katika blender na juisi yako ya limao utaiweka vyote katika blender, na kisha utaongeza sukari vijiko 2 vya chakula. Sasa hapa ni kutokana na kiwango cha utamu ambacho unakipendelea wewe. Kwa mimi sipendi juisi tamu sana, kwa hiyo nitaongeza sukari vijiko 2 vya chakula na maji nitaweka mils 800. Maji nitaweka mengi kwa sababu parachichi ni lizito, lina asili ya uzito, kwa hiyo ukisaga linakuwa zito. Na katika kuweka maji unaanza kwanza kwa kuweka mils 400 ili isaidie wakati unasaga yasiruke sana kuchafua blender yako. Kwa hiyo utaweka mils 400, kisha utablendi na kisha utaangalia uzito wa parachichi lako na kisha utaendelea kuongeza maji kidogo kidogo. Si lazima kumaliza mils zote 800, inategemea na uzito wa juisi yako unaotaka. Kwa hiyo utaendelea kuweka kiasi kidogo kidogo na kublend ili ichanganyikane vizuri mpaka kwenye kiwango ambacho unaona kinakuridhisha. Usisahau kushare video hii na ndugu jamaa na marafiki. Vile vile usisahau kusubscribe, ni muhimu sana sana sana. Lakini vile vile kushare na kutuachia comment yako, comment chochote katika sehemu ya comment section ni muhimu sana sana sana. Ukiangalia juisi yetu imetengenezwa kwa vitu viwili tu, hapo ni parachichi na limao pamoja na maji basi. Ni juisi nzuri sana, tamu sana sana. Na kama bado hujaangalia juisi yetu, aina nyingine ya juisi ya parachichi ambayo tunatumia parachichi na embe, ni juisi nzuri sana. Recipe hii ni rahisi sana na juisi yake ni tamu sana. Unaweza ukaangalia video hii kwa kubonyeza video inaonekana upande wako wa chini ya kushoto. Unaweza ukaona kidole kinakuelekeza. Kwa hiyo ukibonyeza video hiyo hapo sehemu kidole kinapokuelekeza itakupeleka moja kwa moja kwenye video hii na utaweza kuiangalia mwanzo mpaka mwisho.